Baada ya marufuku ya zaidi ya miaka 50 kushuhudiwa katika visiwa vya marashi ya karafuu, hapa nazungumzia Zanzibar, walipopiga marufuku kushuhudiwa kwa mchezo wa aina yoyote ile ambayo unahusisha ngumi za kulipwa. Lakini usiku wa kuamkia Agosti 28 mwaka 2023 kumeshuhudiwa pambano la tamasha la uzinduzi la mchezo wa ngumi Zanzibar. Na kuonyesha ukubwa wa pambano hili, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alikuwepo kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo. Pambano ambalo limezidi kuzungumzwa midomoni mwa wengi, ama pambano ambalo limewavutia wengi ni pambano la Karim Mandonga ambaye aliandika historia nyingine baada ya kupigwa kwa pointi na Athumani Kiluwa katika pambano la tamasha la uzinduzi wa mchezo wa ngumi. Hii ni mara ya tatu mfululizo bondia Karim Mandonga kupigwa. Tunakumbuka Julai 22 alipoteza pambano la marudiano na Mkenya Daniel Wanyonyi, na Julai 29 pia alipoteza pambano dhidi ya Mganda Moses Golola. Yuboxtv tukaona isiwe shida, tukaamua kumtafuta bondia Karim Mandonga kuhusiana na jambo hili. Yeye amegusia mambo mengi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amevisisitiza, kwanza kabisa amezungumzia jinsi ambavyo yeye ameuona mchezo, ameupokeaje, je, ulikuwa wa haki ama sio wa haki. Si hivyo tu, ametusanua pia kuhusiana na mchezo ambao anatarajia kupigana hapo mbeleni. Na tunafahamu desturi ya Mandonga, kila mchezo huwa kuna ngumi yake mpya ambayo anaitambulisha. Je, unahitaji kuifahamu? Amegusia kuhusiana na jambo hilo pia katika mahojiano haya. Na mwisho akagusia kuhusiana na neno lake kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Karim Mandonga. Mimi ni Abdushakur Mrisho, hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Matokeo yamekuwa mazuri, nilikuwa nimecheza vizuri muda wote na majaji walitangaza muda wote kwamba mimi naongoza pointi, lakini mwisho wa siku wakampa mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo mimi haijanivunja moyo, ila waambie mashabiki wangu, Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, bado niko pamoja na wao mpaka nifie ulingoni.
Kwa hiyo mchezo wa jana kwa upande wako wewe uliuonaje kwanza? Ulikuwa mchezo wa haki ama kuna figisu ambazo ziliendelea?
Mchezo wa jana kwa mimi kama mwana michezo, mchezo wa jana mimi nimeshinda, lakini siwezi kulaumu kwa sababu wanasema ni michezo ya fair play, matokeo yanayotoka inabidi ukubaliana nayo, lakini mimi mchezo wa jana nimeshinda.
Mchezo wako jana kiukweli ulijitahidi kwa sababu ndani ya kipindi chote ulipambana kweli kweli mpaka hatimaye maamuzi ya jaji ndio yamekuja kuamua kwa upande huo. Lakini vipi, kuna mapambano kama matatu mfululizo hivi umeweza kuyapoteza. Hili halikutoi mchezoni ndugu Mandonga?
Kwa mimi kwa sababu wanasema siku zote kila nabii alikuja kutangaza ufalme wako, kuna nabii alikuja kutangaza Kristo, kuna nabii alikuja kutangaza Uislamu. Mimi haliwezi kutoa mchezoni kwa sababu mchezo huu sasa hivi mimi nimekuwa kama nabii wa tasnia yangu, mchezo wa ngumi. Kwa hiyo haiwezi kunitoa mchezoni. Nitaendelea kuwa mpambanaji wa ngumi, Mandonga mtu kazi, na nitaendelea kutoa hamasa, waje wengi mabondia na wawe kama mimi
Nimeipenda kauli hiyo kwamba utakuwepo ulingoni mpaka
mpaka nizeekee ulingoni, yaani miaka 70, miaka 80.
miaka 70, miaka 80. Kuna pambano gani ambalo liko mbele yako hivi sasa?
Yeah. Hapa sasa hivi kuna pambano moja ambalo nitacheza mwezi wa 10. Kuna mzungu nakuja kucheza na mzungu kutoka nje ambao litaandaliwa Tanzania hapa hapa. Mzungu atakuja hapa, lakini baada ya hapo sijajua mapambano mengine yataendeleaje, lakini naamini kabisa kuna mapambano mengi yatakuja mbele yako.
Sawa, tumekuwa tunafahamu kwamba kila pambano huwa kuna staili yake, kuna ngumi mpya, tumesikia kina Sugunyo na ngumi nyinginezo. Pambano sasa hili la mzungu tunatarajia ngumi ya aina gani ambayo atakakwenda kukutana nayo mzungu huyo?
Hii kama la Zanzibar tulisema ngumi yake ni Kizimkazi Blue, tulioitumia Zanzibar ni Kizimkazi Blue, ni zawadi ambayo ya mamangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ingine ni uchumi wa Zanzibar, uchumi wa blue. Kwa hiyo hiyo pambano la mzungu litapofikia, nitatoka na slogan yake na watanipokea kwa slogan nyingine.
Asante sana. Neno moja kwa mashabiki zako wa kanda ya Ziwa huku.
E bwana, kanda ya Ziwa, mashabiki wangu, Mwenyezi Mungu awape baraka njema, wazidi kuniombea na wazidi kunipenda bandia wao mpaka nifie ulingoni. Hivyo tunawashukuru sana.
Mimi nikushukuru sana wala kwa muda wako mzee mzima Karim Mandonga.
Amina kiongozi.
Poa poa sana kaka. Natumai umemsikia vizuri kabisa bondia Karim Mandonga akieleza kuhusiana na mchezo wake na mambo ambayo anayatarajia katika mchezo huo. Lakini fahamu kwamba ni zaidi ya miaka 50 imepita tangu mashindano hayo kupigwa marufuku visiwani Zanzibar. Lakini Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, ameamua kuonesha thamani ya mchezo huo na yeye kushiriki katika mashindano hayo.
Lakini wewe unaonaje kuhusiana na Mandonga kwa mapambano yajayo, unafikiri atatoboa? Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Mimi ni Abdulshakuru Mrisho, hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.